Bana, jitihada pamoja na malengo makubwa ya msanii Diamond Platnumz aliyoyatamka mwaka huu kwamba utakuwa ni mwaka wa kihistoria. Hatimaye tumeanza kushuhudia yale yote ambayo kwa sasa yanaendelea kutokea kupitia kazi yake ya muziki wa Bongo Flava. Hatimaye ngoma zake ambazo ameweza kuziachia mfululizo zimeendelea kufanya makubwa zaidi huko katika nchi mbalimbali kama ngoma ya My Baby ambayo kwa sasa imeshika namba 1 on trending huko YouTube katika nchi ya Nigeria, kitu ambacho kimeendelea kuwashangaza watu wengi sana pamoja na wasanii kuendelea kushuhudia balaa kubwa la msanii Diamond Platnumz. Na leo aliweza kushare hizi posti akiwa anafanya ibada kuweza kumshukuru Mungu wake. Matarajio yote ambayo aliweza kuyapanga yanakwenda vyema. Muziki wake unaendelea kuiteka dunia vilivyo, dunia inaendelea kushuhudia yale yote makubwa ya msanii Diamond Platnumz ambayo yanafanyika mwaka huu, haswa kuweza kutoa ngoma pamoja na korabo ambazo kwa sasa zimeendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Hili ni balaa ambalo msanii Diamond Platnumz aliweza kuwajuza mwanzoni kabisa wa mwaka 2023 kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kihistoria kwake, kwa sababu ataachia ngoma mfululizo na ngoma zake zitafanya vizuri nchi mbalimbali. Sasa mashabiki pamoja na wasanii mbalimbali wameendelea kushuhudia balaa kubwa la msanii Diamond Platnumz likiendelea kufanyika huku duniani. Balaa hili ambalo kwa sasa limeendelea kuiteka dunia nzima kupitia ngoma zake mbalimbali ambazo kwa sasa zimeendelea kufanya vizuri nchi mbalimbali, ikiwemo ngoma ya My Baby ambayo aliweza kumshirikisha msanii mkubwa huko nchini Nigeria, imeweza kushika namba 1 on trending, kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana, hasa wasanii wakubwa, kwa sababu katika nchi ya Nigeria kuna wasanii wakubwa wameweza kupigwa chini na msanii Diamond Platnumz. Na ameweza kushare hii posti akiwa anafanya ibada ya nguvu kabisa kuweza kumshukuru Mungu wake kwa yale yote ambayo yameendelea kufanyika katika kazi yake ya muziki wa Bongo Flava. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nasi.